Hili ni onyo ambalo amelitoa Diamond Platnumz kwa mwanaume ambaye alikuwa akimtongoza Zuchu. Kwenye Instagram account baadhi zingine huko tumeona kuna watu hata wamevujisha picha mwanaume huyu ambaye alikuwa akimtongoza Zuchu. Kuna wengine nimeona wanasema ni kigogo fulani hivi wa siasa na vitu vingine vingi sana. Ila of course pia nimeona Mange ameweza kulielezea pia kiundani. Lakini kuna ushauri pia ambao Mange ameutoa kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuweka hadharani namba ya mwanaume huyu ambaye amekuwa akimtongoza Zuchu. Nafikiri jina ameliweka pia hadharani. Mimi nakumbuka mwezi wa ngapi wakati Diamond Platnumz amepanda kwenye stage moja hivi akiperform, aliwahi kuzungumza pia kwamba zamani wakati hana pesa okay, sawa, aliwahi kupitia changamoto moja hivi kubwa ya wanawake zake kutongozwa ama yeye kunyang'anywa wanawake zake kwa sababu ya kutokuwa na pesa, na akasema sasa hivi tangu amejipata hana unyonge huo, hakuna mwanaume ambaye anaweza eti akamnyang'anya mwanamke wake. Hilo alilieleza pia bwana Simba la Masimba, si ndio? Sasa nipite tu at least na ujumbe huu hapa kutoka kwa Mange kama ushauri kwa Diamond Platnumz baada ya Zuchu kumjuza Diamond Platnumz kwamba huyu ndiye mwanaume ambaye ananitongoza, ananisumbua sana, na Diamond Platnumz pia ameamua kuliweka wazi hili. Juma Lokole ameandika kwamba wewe okay, sawa. Anasema wewe mheshimiwa, kwani hufahamu kama Zuchu ni mwanamke wa mtu mpaka unamtongoza? Bora pia watu mnaongea vitu vingi sana, lakini huyo ndiye ndugu yetu bwana Juma Lokole ameeleza hivyo kwamba mheshimiwa, wewe hufahamu kama Zuchu ni mwanamke wa mtu kweli mpaka unakuja unafanya vitu vya aina hiyo. Kazi sana bwana, na kutafutia at least hapa ujumbe wa Mange Kimambi, lakini kabla sijaukuta, huu ndio ujumbe aliouandika Diamond Platnumz na kuposti kwenye Instagram account ya kwake akiwa ameandika hivi, anasema mwenye hii namba ni kujuze tu kuwa mwanamke wangu official Zuchu amenifikishia habari zako. And huyu jamaa alikuwa ameandika hivi kwenye saundi zake, aliandika give me a call when you up, na baadaye alimpigia kwenye voice call ambayo ilikuwa ni namba ya kawaida hii, sijajua ni WhatsApp au vipi, lakini baadaye tena akaandika na shida ya kuonana na wewe leo for 10 minutes, utaniambia kama kuna gharama zozote za kuonana. So jamaa alimwambia hivyo Zuchu kama kuna gharama zozote za yeye na Zuchu kuonana basi atamwambia na jamaa atakuwa anazilipia. Jina limewekwa hadharani hapo kwamba ni mwanaume anaitwa nani aliyekuwa akimtongoza huyu Zuchu. Sasa sidhani, okay sawa bana. Mange ameandika hivi ujumbe japo ni mrefu, at least nitapita pale nitakapoweza. Anasema mdogo wangu Diamond Platnumz, please jifunze kutujua sisi wanawake. Hizi ni moja kati ya triki zetu tunazofanyaga tukiwa na wanaume wanaotusumbua mno. Huwa tunajaribu kuwaaminisha kuwa kuna wanaume wengine wanatutaka ila hatuwataki. Hii huwa ni moja kati ya njia yetu ya kuwatishia kuwa tuna pengine pa kwenda. Do, yani wewe kweli bado hujatujua wanawake hadi leo hii kweli? Mange anajaribu kumwambia hivyo Diamond Platnumz. Anasema kingine, kwa kusoma tu hii message kuna red flags nyingi. Hawa sio strangers, hawa ni watu washaonana face to face na ni watu wanafahamiana. How do I know that? Huyo mtu hajajitambulisha kwa Zuchu, yani kaandika message ya thief, Zuchu anamfahamu tayari na ana expect Zuchu ka save namba yake. Hawa walishakutana, Zuchu akaflirt naye jamaa, sasa ana follow up na Zuchu akamset up ili ameendelea pia kuandika hapa chini. Anasema jamaa akamset Zuchu akamset up ili okay, sawa, tuendelee tulipoishia. Anasema ili ajipandishe thamani kwako. Take it from me dadako, unaitaga kizee. Sisi vizee hizi treki zote tushafanya. Yani ukiwa na mwanaume muhuni huwa we can't wait kuflirt na mwanaume mwingine ili tu kumuonesha mwanaume kuwa hatujakaa kinyonge, tunatongozwa vizuri tu. So Mange anasema hii ilikuwa ni kumuonesha Diamond Platnumz pia kwamba hata mimi anatongoza, wewe endelea tu. Wanasema za kuambiwa unaongeza na za kwako. Huyo ndiyo Mange Kimambi. Yeye akubaliani na kile ambacho Zuchu amekizungumza. Anasema hizi ni triki ambazo wao kama kina mama na girls wamezipitia sana. Anasema wao vizee wanazijua sana hizi mbinu. Niambie la kwako ni lipi juu ya hiki ambacho amekizungumza Mange.
Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber. Karibu and ciao.